Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Mimi nakusalimia, naitwa Nicholas John. Njoo tuzungumze michezo, njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni pale Young Africans. Mambo mengi yamekwenda kuzuka baada ya kupigwa faini ya milioni 30 na Young Africans kuonyesha mambo ambayo yamezua maswali mengi kweli kweli. Najua unataka kufahamu bodi ya ligi wanafikiria nini, nini hasa ambacho Young Africans wanakifikiria. Tumepata kusikia wazee wamesema wanalipa, alafu sasa wanaanza kuioji bodi ya ligi ili kujua walitumia kanuni gani kuiadhibu Young Africans. Lakini ulipata kusikia namna ambavyo baadhi ya wadau wanasema bodi ya ligi kana kwamba imedhalilishwa hivi kwenye swala zima la adhabu na namna ambavyo wamelipwa hiyo fedha. Mimi nasema tuungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Mercury Cargo. Mercury Cargo bwana ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, lakini pia wanatoa Dubai kuja Tanzania, wanatoa Uturuki kuja Tanzania. Hawa ni kiboko kabisa, ndani ya siku hizi mbili tu
Mbili tu mzigo umeshatua.
kabisa.
Ndio.
Lugano Israel, mimi nimekuwa kama mjumbe.
Ndio. Mjumbe auawi.
Ehe, nimeambiwa Lugano Israel ni miongoni mwa watu ambao kana kwamba wanapenda sana kuikandamiza Young Africans. Na nikaambiwa mwite Lugano Israel uzungumze naye vizuri, na mimi nikasema na mudu. Nitamuita, nikasema na mudu huyu atakuja.
Ni kwamba unanimudu.
Nitazungumza naye na tutajua Lugano Israel nini hasa ambacho anakiona kwenye haya mambo.
Sawa. Kwanza aliyekwambia naikandamiza nani?
Wadau na baadhi ya mashabiki wanasema kana kwamba mara nyingi ukiwa unaichambua Young Africans hauonyeshi kubalance ama kuweka mambo sawa, umekuwa ukiikandamiza hata kama wananchi wako na haki.
Basi hao watu ni vema pia wakapita kwa upande wa Simba nao wanasemaje? Manake mi sehemu zote najua kila sehemu anayeumia ni yule ambaye anaendekeza sana ushabiki.
Okay.
Lakini akiwa anasimama kwenye fact, mimi tunakuwa tunaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hata hao ambao nakwambia upande wa Yanga na kandamiza, huenda wanaendekeza sana ushabiki na sio zile fact.
Sawa. Yes. Sawa. Bana Lugano Israel, Young Africans amepata adhabu baada ya kubadilisha nguo kwenye jumba lile jeupe. Adhabu ilikuwa ni faini ya shilingi milioni 30 za Kitanzania. Lakini Young Africans imeonywa vikali kweli kweli na isithubutu tena kuchelewa kwenye mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unanipata uzuri eh?
Kupata vizuri.
Sasa cha ajabu Young Africans imefanya vitu ambavyo inaonekana kama dharau. Baadhi ya watu wanatafsiri hivyo. Kwa nini kamati ikae ndani ya masaa 72 kuchakata ya michakato, alafu Young Africans wao wakae masaa 10 tu kuchanga kiasi cha fedha kinachotakiwa watumie na ya kutolea juu? Yaani kwamba sisi hizo sio shida zetu. Hii inaonekana imetafsirika kama dharau, na miongoni mwa watu wanaona kama vile kuna dharau. Lugano Israel nilikunukuu, kuna sehemu ulizungumza namna hiyo. Lakini sisi tunaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini Lugano wewe unatafsiri hii kama dharau? Kabla tujaenda kule ambako nataka tuzungumze hapa studio. Na ni kweli Young Africans unahisi imekosea kupita kiasi hiko?
Kwenye upande wa dharau, sijui neno lipi sahihi kati ya dharau na fedhea. Yani wamewafedhehesha, yani Young Africans wamewafedhehesha bodi ya ligi.
Wameifedhehesha bodi ya ligi. Kwa maana ipi?
Kwa hiyo inawezekana dharau ikawa ni neno la kawaida tu, kitu chochote unaweza dharau.
Okay. Yes.
Lakini kumfedhehesha maana yake kumpunguzia ile value na thamani yake na jinsi ambavyo wanatakiwa kutazamwa na watu. Kitu ambacho kimefanyika Nicholas John Cisco ni kitu ambacho sidhani kama bodi ya ligi watakuwa wana utulivu ndani ya vikao vyao.
Yeah. Ndio.
Sidhani kama watakuwa tayari kuona mazingira haya yanakuwa ni endelevu. Si kama naelewa vizuri.
Yeah.
Unajua kitendo ambacho walikifanya Yanga ni kitendo ambacho dunia ya soka haiwezi kukubaliana nacho hata siku moja.
Yes.
Kwa sababu unajua tumezoea kwamba timu inakataa chumba, lakini haihami mji. Umeelewa? Mji wa wakati huo mara nyingi inakuwa ni sehemu ambapo unakuwa unacheza, sio?
Yes.
Yaani ule uwanja ndo mji wenu kwa kikanuni. Kwa maana kuna kanuni ambayo inakuruhusu masaa 3 kabla ya mchezo huo tayari upo uwanjani. Tayari mchezo pale unakuwa umeshaanza. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kama unaanza alafu baadaye ukatoka nje ya ule mchezo ambao umeanza, manake pia umedharau mpira wa miguu wenyewe. Si kama unanielewa?
Na kupata uzuri Lugano.
Kitu walichokifanya Yanga ni kuzalilisha, ni kuzalilisha.
Yes.
Ukisema kudhalilisha maana yake ni zaidi ya dharau.
Mimi Lugano
ligi, lakini pia na wanaoongoza ligi.
Sawa, mimi niko na mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Na nakubaliana na wewe mpaka ulikofika kwamba Young Africans imekiuka kanuni za ligi kuu ya soka Tanzania bara za kutotumia chumba maalum. Unanipata uzuri eh?
Yeah.
Kubadilishia nini mavazi yao, dressing room, na kutumia sehemu isiyo stahili.
Stahili.
Ni kosa kubwa kweli kweli, na hii inatakiwa ikemewe. Sawa, naungana na wewe, lakini pointi yangu ya msingi Lugano Israel, nisikilize vizuri kweli kweli.
Ndio.
Je, Young Africans hiki walichokifanya walistahili kuhukumiwa kwa kiasi cha fedha hiko ambacho wamehukumiwa shilingi milioni 30? Kwa sababu tuzungumze kwenye kanuni. Leo nataka tucheze na hizi hizi kanuni ambazo zipo, tusitoke nje hapo, yaani tuzungumze facts, Zinasemaje, tujibizane kwa kanuni ambazo zipo, ili isionekane tunazungumza Sisco kwa ajili ya miemko yake, Lugano kwa ajili ya miemko yake.
Kanuni kwa kanuni na taratibu.
Ninachokielewa mimi, Young Africans amevunja taratibu za kutobadilisha nguo kwenye chumba maalum, kwa maana dressing room, si ndio?
Yes.
Kosa hili hili alishawahi kulifanya Simba pale visiwani Zanzibar. Ilivunjwa kanuni kama aliyoivunja Yanga. Kwa nini Simba apewe adhabu ya shilingi milioni 5 na kwa nini Yanga apewe adhabu ya shilingi milioni 30 ikiwa wote wamevunja kanuni hiyo Moja?
moja? Okay, ni swali zuri ambalo najua kwa namna moja ama nyingine watu wengi hawajalifahamu, huwa wana mgagaziko wa namna hiyo. Kwanza niende moja kwa moja kusema hiyo kanuni ipo ambayo imetumika kwa ajili ya kuiadhibu Young Africans.
Okay.
Hiyo ni kanuni ya 27 7.
Ndio.
Yaani kanuni ya 27 kifungu cha 7. Ndiyo ambayo kanuni imeenda kuiadhibu Young Africans. Na hiyo kanuni unajua ni kwa nini? Hiyo kanuni imewapa mandate kwa maana ya TFF na bodi ya ligi. Sawa?
Ndio.
TFF na bodi ya ligi kuamua zaidi ya vile vitu ambavyo havijawahi kuamliwa kwenye mpira wa miguu. Inawezekana kwenye kanuni hiyo TFF au bodi ya ligi au kamati ya nidhamu, kamati ya bodi ya ligi inaweza ikakopa maneno ya adhabu au hatua zilizochukuliwa na CAF au ambazo zilichukuliwa na FIFA.
Yes.
Na maamuzi yake yalikuwaje, yale ambayo hayapo kwenye kanuni. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo pia ukiachana na kukopa kwenye hizo kanuni za CAF pamoja na FIFA, lakini pia wao wanaweza kufanya maamuzi kwa jambo lolote ambalo halijawahi kuamliwa kikanuni, wakalitafakari na wakalitolea maamuzi kutokana na uzito wa tukio lenyewe. Labda nisome hiyo kanuni. Ngoja nitafute hapa kanuni afu nisome hapa.
Unaisoma kanuni ya ngapi Lugano Israel?
Kanuni ya 27.
Yanga hawajahukumiwa kwa kanuni ya 27 Lugano Israel.
27(7).
Hapana. Nisikilize vizuri Lugano. Yanga hawajahukumiwa kwa kanuni ya 27(7).
Hebu soma hapo.
Unanipata uzuri? Naomba nisome sehemu ambayo Yanga wamehukumiwa kwenye vipengele vyote ambavyo wamevioanisha bodi ya ligi. Taarifa inasema hivi. Wanipata uzuri eh?
Sawa.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Mei 9, 2026 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu NBC, mechi nambari 169, Simba Sports Club 2, Young Africans 2. Klabu ya Yanga Africans imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kuwasili kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam kuelekea mchezo tajwa hapo juu Mei 3, 2026. Young Africans, unanipata uzuri eh?
Nakupata vizuri.
Iliwasili uwanjani saa 10 na dakika 35 alasiri badala ya saa 10 na dakika 30. Manake imepitiza dakika ngapi? 5 za kuwasili. Unapata uzuri eh?
Ndio.
Jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 17 kifungu cha ngapi?
Cha 15.
15. Nipata uzuri eh?
Ndio.
Ligi Kuu kuhusu utaratibu wa mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62, si ndio?
Yeah.
Ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Hiyo ya kwanza.
Hiyo ya kwanza.
Ya pili tunayojadili.
Hiyo ni ya kuchelewa.
Ya pili tunayojadili ni hii. Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 30 kwa kosa la wachezaji na maafisa wake wa ufundi kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Badala yake walitumia nyumba iliyo nje ya uwanja upande wa pili wa barabara, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya Ligi Kuu kuhusu utaratibu wa mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 27 kifungu cha 7 ya Ligi Kuu kuhusu vyombo vya maamuzi.
vyombo vya maamuzi. Umenielewa nilivyokuambia 27(7)?
Sasa naomba unisomee hiyo kanuni yako ya 27(7) inasemaje?
Sawa, kanuni ya 27(7) inasema TFF TPLB wanaweza kutoa adhabu zaidi kwa kutoza faini zaidi au adhabu nyingine yoyote zaidi au kuongeza adhabu yoyote iliyotolewa kwa mchezaji au viongozi, mwamuzi na timu kutokana na kudhibiti ukiukwaji wa zaidi wa taratibu, si ndio? Au kukosa au makosa yanayojirudia katika msimu mmoja. Sawa eh? Anasema kutegemeana na uzito wa mazingira ya ufanywaji wa kosa na mwendelezo wa makosa.
Sawa.
Umeelewa?
Hiyo kanuni inasema wanaweza kuadhibu zaidi
Zaidi, waamuzi zaidi, wachezaji zaidi
kulingana na mambo yanayojirudia rudia, si ndio?
Sawa.
Msimu huu toka uanze, lini Yanga imehukumiwa kupitia kosa kama hili?
Na hiyo kanuni Isikize vizuri, isome vizuri kanuni.
Naomba unijibu, Lugano.
TFF na TPLB wanaweza kutoa adhabu zaidi kwa kutoza faini zaidi au adhabu nyingine yoyote zaidi au kuongeza adhabu yoyote iliyotolewa kwa mchezaji, kiongozi, mwamuzi au timu kutokana na kudhibitika eh? Kuna sehemu kimejifuta hapo kwa sababu ya simu yangu. Kuthibitika ukiukwaji wa zaidi wa taratibu au makosa, neno au Neno yale wanafanya au makosa yanayojirudia rudia katika msimu.
Au makosa.
Si unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo neno au linaongezeka kwamba kikafanyika hiki au kikitokea kingine ambacho kinajirudia. Kwa kuna vitu viwili hapo, kuna neno au na maelezo ya mwanzo. Manake wao wana mandate.
Kosa alilolifanya Yanga la kutobadilishia nguo kwenye chumba maalum cha kubadilishia nguo, dressing room, si ndio?
Ndio.
Ni kanuni namba ngapi nasema namna hiyo?
Imevunjwa kanuni namba ngapi?
Kanuni 17.
Kanuni ya 17.
Kanuni ya 17.
Sawa. Kosa la Simba kutobadilishia nguo kwenye chumba cha kubadilishia nguo kule visiwani Zanzibar walipokutana na Yanga kwenye mzunguko wa kwanza, walivunja kanuni namba ngapi?
Kanuni ni hiyo hiyo ya 17, 17, 17, yes.
Namba ngapi? 17, si ndio? Tafsiri yake, uvalie nyumbani kwako, uvalie kwenye korido za uwanja, uvalie chooni mwa uwanja, uvalie nje ya uwanja, utakuwa umevunja kanuni 17 ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, ndiyo sio?
Kanuni ya 17.
Sasa kama kanuni ya 17 imevunjwa, kwa nini mwingine amevunja kanuni hiyo hiyo anaadhibiwa kwa milioni 5, mwingine kanuni hiyo hiyo anaadhibiwa kwa milioni 30?
Kama nilivyosema,
Hilo la kwanza. Imevunjwa kanuni gani?
Kama nilivyosema, unapozungumzia wamesema kanuni hiyo kwa mujibu wa maamuzi, yani nguvu waliokuwa nayo TFF na bodi ya ligi, sawa, wanaweza kuongeza adhabu zaidi.
Okay, nguvu hiyo inatumika kwenye kanuni moja.
Ndio hiyo kanuni.
Kwa hiyo hiyo nguvu ni kwa ajili ya Yanga.
Ngoja nikwambie,
Kwa hiyo bodi ya ligi wao wanaonesha mabavu yao kwa Yanga Afrika pekee na si timu nyingine.
Young Africans walichokifanya, ndio maana nasema hatua walioifanya ni kuifedhehesha kwanza ligi. Mambo walioyafanya ni masuala ambayo yanatakiwa kufanyika na vilabu vya mchangani, sio professional club kama Young Africans.
Mimi nimekiri Young Africans imevunja kanuni ya 17, lakini je, walichopewa adhabu inastahili na hiyo kanuni?
Ndio inastahili tena, ilistahili kuongezwa zaidi.
Simba walivunja, sitaki kutaja timu nyingine. Kwa nini hawakupewa adhabu kubwa kama hii Lugano Israel?
Nisikize, Yanga adhabu waliopewa, kwanza wamepewa adhabu ndogo.
Yanga amevunja, kwa nini ndogo?
Kwanza wamepewa adhabu ndogo.
Hebu nisomee kanuni zinasemaje unapovunja hiyo sheria ya hiyo kanuni ya 17.
Hiyo adhabu waliopewa Yanga ya kifedha ni ndogo. Kwa sababu ni nini? Unajua hata mamlaka serikali ilipotengeneza mfumo wa utoaji wa adhabu za makosa ya kawaida, kuna makosa ambayo unatakiwa uende jela na kuna makosa ambayo unatakiwa ulipe fine. Kuna makosa ambayo ukimwambia lipa fine, hakuna mtu ambaye angeshindwa kulipa fine. Watu wote angelipa kwa sababu umefanya kitu kibaya, si ndio? Lakini bado wanakuambia lipa fine, utalipa. Lakini ndio maana sasa kwenye adhabu hizo, ili kuepusha hivi vitu visitokee, walitoa adhabu ambazo hutakiwi kuziconvert kwenye pesa. Ni adhabu, yani kama ni vifungo vya miezi 5, unaingia miezi 5. Umeelewa?
Yes.
Uwezi ukahujumu nchi au ukafanya jambo lolote ambalo ni gumu afu ukasema faini kiasi fulani. Una convert kwenye kitu ambacho kitaenda kukuumiza.
Yes, sawa.
Kwa hiyo kitu alichokifanya bodi ya ligi ni kitu kimoja. Kamati ya uendeshaji wa ligi wamefikiria kwamba ili waliolifanya Yanga kwanza ni kufedhesha mpira wa miguu, lazima tuongeze adhabu zaidi. Cha pili ni kwamba hawa watu walikusudia kulifanya hili jambo, kwa lazima tuwaambie kwamba hili jambo sio la kulifanya. Kanuni zote za Tanzania zinaishia milioni 5. Umeelewa? Kanuni kosa kubwa kwenye kanuni Tanzania linaishia milioni 5.
Yeah. Yeah.
Lakini lile kosa la kujirudia, nisikize basi,
Na ndio maana mimi nilitaka kujua Yanga imejirudia lini hili kosa.
makosa ya kujirudia huwa yanakuwa yanaongeza nini?
Yes.
Kiasi cha pesa milioni 5 5.
Sasa ndio utukumbushe limejirudia lini hili kosa kwa Young Africans.
Sasa hili kosa ndio maana natoa ufafanuzi. Kuna makosa ambayo ya kujirudia, lakini kuna makosa ambayo mamlaka kupitia kanuni hii ambayo nimesoma, sawa, ni kanuni ya 27 ina mamlaka kabisa ya kuongeza adhabu. Yaani kuongeza adhabu hii ni kanuni inayojitegemea. Si umeelewa?
Ndio.
Kanuni zingine ambazo ni za makosa zipo ambazo zitaongezewa, lakini hii ni kanuni ambayo imeipa mandate mamlaka, kwa maana TFF na bodi ya ligi kwenye kamati ya uendeshaji wa ligi, kwenye kamati zao, pale ambapo imefanya kitu ambacho kwenye mpira wa kawaida, sawa, sio kosa ambalo ni la kawaida, basi kuna adhabu ambazo zinatakiwa ziongezwe. Inawezekana mwamuzi yuko uwanjani akafanya kosa dogo, si ndio? Mchezaji ambalo yeye akaitafsiri kwamba ni kosa dogo, lakini ukija kuliangalia kwenye uhalisia lilikuwa ni kosa kubwa. Pengine kumpiga mchezaji, yeye akachukua kadi ya njano akamtoa. Nafasi hiyo wana kazi ya kujadili na kuona ilistahili ile kadi ya njano tu hapa, itakiwa kadi nyekundu. Kwa wao wanaweza kaiongeza kwamba huyu anatakiwa Adhabu ya kadi nyekundu, lakini asimamishe michezo kadhaa. Pengine kuna zingine ambazo refa hana mamlaka ya kuziamua, ndo hizi ambazo tunazizungumza. Mchezaji pengine kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, si ndio? Umeelewa?
Yes.
Au ukafanya vitu tofauti ambavyo ndani ya kanuni vinaruhusu kwenye ule mchezo. Kamati tarudi kuangalia kwamba kuna kosa lilishia kufanyika hili na hili, tunachukua hatua hii. Kwa hiyo hiki walichokifanya kipo ndani ya kanuni kwamba TFF na bodi ya ligi wana mandate kabisa.
Okay. Yeah.
Kwanza ndio maana mimi nasema Yanga amepewa adhabu ndogo kutokana na tukio alilofanya.
Mimi binafsi Lugano Israeli tutazungumza mpaka kesho, lakini binafsi lakini kama Nicholas John au Cisco siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu kwanza moja, ili kosa la kujirudia rudia kama kanuni hiyo ya 27 ilivyosoma inasema, Yanga sijaona lilipojirudia rudia kosa namna hii, lakini nikiletea kumbukumbu zangu, Simba walivunja kanuni hiyo ya 17, wamepewa adhabu inayostahili nayo inayoelekeza milioni 5.
Yes.
Kwa nini Yanga wanapewa adhabu ambayo haipo hata kwenye adhabu ambazo zimeorodheshwa?
Cisco, hebu tumsaidie mtu anayetufuatilia sasa hivi.
Sawa.
Kuna vitu viwili Cisco tofautisha hapo. Kitu cha kwanza ni mtu aliyevunja kanuni akiwa ndani ya eneo la kikanuni. Lakini kuna mtu amevunja kanuni lakini akatoka nje ya kanuni.
Yaani nataka nijue wote hao wanavunja kanuni hipi?
Sio kama unaelewa.
Ni mbili tofauti ama ni moja?
Sawa, sawa. Kuna mmoja kavunja
Anayevalia nguo nyumbani na anayevalia nguo pale pale uwanjani lakini sio sehemu sahihi, wanavunja kanuni mbili ama ni kanuni moja tu ya kutobadilishia nguo kwenye dressing room iliyopangwa kwenye uwanja husika? Lugano Israel, mimi nataka nijue zinavunjwa kanuni mbili, kwa maana Yanga alivyobadilisha kwenye lile jengo jeupe kuna kanuni yake amevunja, alafu Simba alivyobadilisha labda kwenye kordo kule visiwani Zanzibar amevunja kanuni yake. Hiko ndio kitu nataka nifahamu Lugano Israel. Labda sielewi, nieleweshe vyema nikuelewe.
Nataka nikusomee Nataka nikusomee kanuni ya 17 20.
Wewe ni mchambuzi wa kabumbu bwana.
Sawa eh?
Yes.
17 kifungu cha 20.
20 nayo inasemaje hiyo kanuni?
Baada ya kuwasili uwanjani katika muda rasmi na muda wote kabla ya kuanza kwa mchezo na wakati wa mapumziko, timu zitalazimika kupumzika kwenye vyumba vyao vya kuvalia kwa kutumia milango rasmi kwa ajili ya okay, sorry.
Ndiyo. Ndiyo.
Narudia ye.
Yes.
Baada ya kuwasili uwanjani katika muda rasmi na muda wote kabla ya kuanza kwa mchezo na wakati wa mapumziko, timu zitalazimika kupumzika kwenye vyumba vyao vya kuvalia kwa kutumia milango rasmi kwa ajili hiyo na si vinginevyo.
Sawa, na kupata uzuri.
Ngoja nikwambie hapa, hii kanuni ya 17-20 ni kanuni wanasema kutokana na taratibu za mchezo.
Ndiyo.
Si umeelewa? Nimekwambia timu zinatakiwa ziwasili sawa masaa 3 kabla ya mchezo kuanza. Hizo ni taratibu za nini? Za mchezo. Maanake pale mchezo umeanza, yaani timu ikishaingia tayari umeshaingia kwenye kanuni za mchezo husika masaa 3 kabla ya mchezo wenyewe kuanza.
Yes.
Kwa hiyo kama mchezo unaanza saa 10, nisikilize basi, namuelewesha mtu ambaye hajaelewa.
Lugano, mimi yote naelewa hayo na huko kote nimekuelewa. Yes.
Kwa hiyo kama umeingia kwenye dakika hizo, yani ukishaingia kwenye huo muda, ndio maana umesoma ile ya kwanza, sema Yanga walichelewa.
Yanga alichelewa dakika 5, aliadhibiwa.
Ni huo muda wa masaa 3 kabla.
Adhabu aliyopewa ni onyo kali.
Sio kwamba alichelewa kuingia uwanjani, yani kuingia kwenye taratibu za kanuni.
Walichelewa yes.
Sasa kwenye taratibu hizo hizo zimesema uvalie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ambavyo viko ndani ya uwanja.
Sawa. Yes.
Kama hujaingia umevunja kanuni. Lakini ukitoka nje ya uwanja umeivunja kanuni. Sawa, kanuni nyingine ambayo ni kanuni hiyo hiyo.
Kanuni gani ambayo imevunjwa nyingine?
Sawa.
Ya ngapi?
Kanuni ya 17.
Tunarudi pale pale Lugano. Ndio maana nimekwambiaje?
Sio kama naelewa vizuri.
Yaani Yanga kutobadilishia nguo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, amekwenda kubadilishia, amefika kwenye muda amechelewa, sawa? Lakini ametimiza ndio kwamba nimefika kwa kuchelewa, adhabu yake ipo, sawa?
Ndio.
Lakini kwenye kubadilisha nguo akasema hapana, mimi sibadilishi hapa ndani. Akaenda kubadilishia na kubadilishia, anapajua yeye mwenyewe kwenye jengo, kwenye sijui nini, hatujui alipokwenda, akarudi amevaa, hajatumia vile vyumba. Imevunjwa kanuni ya 17.
17. Hiyo yes.
Unanipata uzuri eh? Simba na yeye akasema mimi sitoki nje ya uwanja, nabadilishia, lakini sio kwenye chumba maalum, nabadilishia kwenye korido, na amevunja kanuni ya ngapi? 17.
Ndio.
Hii kulia na kucheka zote ni kelele. Mimi naona Lugano Israel hapa tutarusha miguu, lakini kwengine tuachie tu watazamaji na wao wa drop comment zao watuambie. Tuzungumze kulingana na kanuni zinavyotafsirika, tusiongeze ya kwetu, kosa kubwa wala dogo. Kanuni zinasemaje? Yaani Lugano, ukinipiga ngumi moja kanuni inasemaje?
Kuna kanuni, ngoja nikusikie. Nisikize wasia.
Nikikupiga ngumi tatu useme kanuni zimesemaje?
Nixon.
Nisije nikakupiga ngumi tatu ukanipiga moja ukadai nimekuonea, kumbe kanuni zinasema tutaadhibiwa wote sawa.
Cisco. Kanuni ya 17 kifungu cha 15 kinasema timu inatakiwa kufika uwanjani si chini ya dakika 90.
Yes.
Unaelewa kufika uwanjani? Kufika uwanjani. Hii kanuni ya ngapi? Ya 17 kifungu cha ngapi?
Ya 17 kifungu cha 5 cha 15, yes.
Cha 15. Dakika 90 ni muda gani? Ni masaa mangapi?
Dakika 90 ni masaa mawili hayo. 60 jumlisha 60 120.
Masaa mawili.
Yani mawili kasoro.
Kwenye hao mawili
Lisali moja na nusu.
maana yake kama umeshafika uwanjani, uwanjani ni wapi? Uwanjani ni ile jengo na eneo linalozunguka uwanja na taratibu za mchezo naanzia pale. Kwa kama ndani ya dakika 90 umefika na ukatoka, maana yake umevunja kanuni hii ambayo ya kufika kwenye uwanja. Kwa nini ulitoka wakati upo ndani ya uwanja? Si unanielewa vizuri au tunaelewa tofauti? Yaani hii kanuni ya 17 kifungu cha 15
Lugano, nikusaidie pia kitu kimoja. Ama tusaidiane kitu kimoja.
walivunja Yanga. Nisikilize vizuri.
Tusaidiane kitu kimoja.
Yanga walivunja hii kanuni kwa sababu ndiyo kanuni inasema inatakiwa uingie uwanjani. Ukishaingia uwanjani unakuwa uko chini ya kanuni za uwanjani. Ukitoka uwanjani maana umevunja kanuni. Si umeelewa? Kwa kifungu cha 17, kanuni ya 17 kifungu cha 15 ndicho ambacho kilifungwa.
Lugano, nikuulize swali. Kwa nini timu zinatakiwa ziripoti muda huo? Kwa nini timu zinatakiwa ziripoti muda huo?
Kuna taratibu za mchezo zinatakiwa ziendelee.
Basi Yanga amefuata hizo taratibu za mchezo, lakini kwenye kuzifuata kuna nyingine amezivunja. Amezivunja taratibu zipi na kanuni inasemaje? Hapo ndipo kwenye shida.
Kuvunja ni kutoka, kwa sababu kama umeingia kwenye kanuni za mchezo alafu unatoka umevunja kanuni za mchezo.
Ametoka amevunja nini? Kanuni namba ngapi? Adhibiwe kulingana na kanuni inasemaje?
Hiyo kanuni ambayo inaadhibiwa kwenye kanuni, ndio maana nikakupeleka kwenye kanuni ya 27.
Adhibiwe kulingana na kanuni inasemaje?
Sawa eh? Nikakwambiaje?
Lugano, mimi niseme tu kwamba tumetumia muda mrefu sana.
Kiujumla, naomba nimalize kidogo.
Yes.
Kwa hiki ambacho kimefanyika, Yanga walistahili adhabu kubwa sana kwa sababu moja kubwa, sio tu kwa kanuni ambayo wewe unataka ingesema tunapa kiasi gani. Hii kanuni ambayo TFF na bodi ya ligi,
Hizo milioni 30 zenyewe hazipo kwenye kanuni.
nisikilize basi, nisikilize. Hii kanuni ambayo imezungumzwa na TFF na bodi ya ligi inazungumza kwamba wataongeza kutokana na nini? Na kosa lililofanyika. Kwa kama kuna timu imefanya kosa ambalo halijawahi kufanyika kokote, wao wataangalia ukubwa wa kosa ni nini. Ingefikia hata milioni 100 ili kukomesha taratibu. Umesikia? Kwa namna ambavyo kimefanyika, mimi ningetamani kuona bodi ya ligi hata msimu ujao wachukue hatua zaidi, hatua zile wachukue, wabadilishe hizi kanuni.
Yeah. Hapo sasa ndio umenena. Tubadilishe kanuni na tuzipe uzito. Yaani ukibadilishia nje ya uwanja na kwa kanuni nyingine na kubwa kiasi gani, yani tuziweke na categories kwenye hizi kanuni ili zielezee.
Sawa, nisikize nimalizie. Wabadilishe hizi kanuni kivipi? Hizi kanuni zisibezi tu kwenye pesa. Tumeona nguvu na muscles za kifedha ambazo Yanga wanazo kwa kupitia wanachama wao. Umeelewa?
Na mimi hapo hapo pia nilitamani nikuulize swali.
Maana yake unajua, ngoja naomba nimalizie kidogo.
Nyinyi watu, baadhi ya watu wanalalamika, baadhi ya watu wanalalamika Lugano, muda hatuna, tumetumia zaidi ya nusu saa hapa.
Ndio.
Baadhi ya watu wanalalamika Lugano, wanasema kwamba Young Africans wamefanya makosa, ni kama dharau. Kwa nini zile fedha wanachangia mashabiki na wanachama wa klabu, ile viongozi wanafanya makusudi kwa sababu wakiamini wanachama wao wapo. Hii na wewe unaungana nao kwamba Young Africans wamekosea kuwachangisha mashabiki na wanachama
Kukosea inawezekana watu wakaitemu sio kosa, ila mimi naitemu kama dharau au fedhea kwa bodi ya ligi, kwa sababu hivyo ni vyanzo vya Yanga kwa mashabiki wao, lakini the way jinsi wamelichukulia ni kama kuwafedhehesha kwamba sisi mkitupa adhabu yoyote sisi tunaweza yani tukifanya adhabu yoyote sisi tuna uwezo wa kupata pesa yote na tukawalipa.
au wamewadharau? Kama dharau. Timu ile ni ya wananchi. Hapana.
Hiyo ni fedhea kwamba mnaweza mkatupa adhabu yoyote na tukalipa pesa.
Fedheha unasema wewe Lugano, kwa sababu gani? Lugano, mimi hapa Na kuja nyumbani kwako na kudai 5,000 yangu, Lugano umenikopa. Unanipata uzuri eh? Familia yako, mke wako na watoto wakachanga wakanirejeshea ile fedha. Niseme umenidharau, hajanilipa yeye. Imelipa familia yako. Familia yako ndo wewe Lugano. Hii timu ya Young Africans sio ya LC, watu wanakosea, sio ya Arafati watu wanakosea, sio ya Mtini watu sio ya Ally Kamwe. Hii ni timu ya wananchi, na wao ndo wanahusika moja kwa moja kwenye vitu.
Alafu Cisco
Wewe una hakika gani kama Young Africans wa kuambia viongozi wao hatutaki timu ikabadilishie nguo?
na Cisco
Sababu wale si wanatumwa na nani? Na wenye timu ni nani? Ni mashabiki na wanachama.
ndio maana nasemaje? Nasemaje? Yaani kwa hii adhabu ambayo ameitoa, faini ambayo ameitoa, bodi ya ligi haitoshi. Itakiwa iwe ni faini pamoja na kuwaonyesha kwamba hamtaki kurudiwa tena. Na nini wangekifanya?
Yes.
Itakiwa uguse mamlaka. Unajua mahakama zipo au vitu vyote vipo ambavyo mfano faini pamoja na kufungia watu na vitu kama hivyo, ili kujifunza kwa watu wengine au wewe. Ndio maana mabibi zamani walikuwa wanaweza kumfinya mtu ili kesho asirudie akikumbuka jinsi alivyokuwa amefinywa.
Yes.
Sasa bodi ya ligi na TFF inatakiwa wapeleke mkono wa kufinya kweli kweli ili yale maumivu mtu ajifili. Kwa kufinya kwa Yanga sio kuambia mtu lipe nini pesa.
Sawa.
Pesa hata akisema milioni 100 Yanga atalipa. Kikubwa waguse sehemu ambapo itakuwa inawaumiza.
Haya bwana.
Unajua mimi naamini kabisa mimi naamini tukio lote lililokuwa limefanyika kuna watu walikuwa wametumwa na yani uongozi walikuwa wanajua kinachoenda kufanyika.
Mimi
Kwa manake uongozi, Engineer Said alikuwa anafahamu, Haji
Timu ya wananchi amewekwa, engineer amewekwa pale na wananchi wenye timu yao. Haji pia unamtaja amewekwa na wenye timu yao.
alikuwa yuko pale anafahamu, alikuwa anafahamu, Ally Kamwe mwenyewe anasema alikuwepo kwenye tukio, ndo alikuwa anasimamia kile chumba, yeye mwenyewe anajinasibu.
Ndio. Sasa si wametumwa na wenye timu yao?
Manake ni sasa itakiwa bodi ya ligi, ndio maana nasema bodi ya ligi inatakiwa hii fedhea waachane nayo.
Ndio maana hata kuchanga wanachanga waliowatuma. Bwana Lugano
Msimu ujao waje na sheria ambayo inaenda kufinya kweli kweli. Yaani mtu anajua anajifili maumivu. Sasa Yanga mpaka sasa hivi hajifili maumivu kwa sababu mashabiki ndio ambao wameenda kutoa pesa kwa muda mchache.
Kwa muda mchache kweli kweli.
Kwa hiyo mimi binafsi nadhani kuna kitu cha kukifanya kwa ajili ya kubadilisha.
Bana, mimi naendelea kutamba kweli kweli, naendelea kuzungumza hapa na Lugano Israeli aniambie ni nini hasa ambacho kimetafsirika. Sheria ni moja hiyo hiyo, kanuni iliyovunjwa ni moja ama ziko mbili? Lugano, naona majibu ya uhakika yanakosekana. Lugano anaingilia kushoto, anatokea kulia, lakini Yanga alivunja kanuni ya 17, Simba alivunja kanuni ya 17. Haijalishi Lugano nimempiga ngumi tatu akanipiga moja, useme mimi nimempiga ngumi nyingi. Shida ni moja, wote tumepigana. Kwa hiyo atakachoadhibiwa Lugano ndicho ambacho inaadhibiwe mimi kwa kosa la kupigana. Kwa nini tunapigana? Hapo ndipo sasa mamlaka ziingilie kati. Mimi nikuongezee Lugano, kuna haja pia mamlaka inatakiwa ichunguze kama ilivyokuwa makini kwenye kutoa adhabu, iwe makini kuchunguza kwa nini hizi timu zinashindwa kuingia vyumbani.
Ndio. Nadhani sisi kama mimi nilikuwa mratibu wa maoni ya kanuni.
Yes.
Tulipeleka msimu uliopita. Sawa, tulipeleka pale yani kwa ajili ya msimu huu sasa.
Yeah.
Tukapendekeza kwamba bodi ya ligi iwape nafasi timu mwenyeji endapo akiona chumba chake kimechafuliwa, pengine kuna mazingira ambayo hayaonekani kama yako sahihi sana, yule ambaye ni mwenyeji, si ndio, aende kwenye chumba cha mgeni, kwa sababu kama kuna vitu kaviweka naye ataenda kuathirika vile vile.
Yeah.
Si kama unaelewa vizuri.
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo naamini kwa mazingira hayo hayo yataweza kubalansi haya mazingira, lakini sio kwa namna ambavyo inaenda sasa hivi. Mfano nikupe mfano kwa upande wako hapo ulipokaa, mimi nikahisi hapa nilipo mimi ndo mgeni, nipo hapa nataka kukaa, umeweka vitu, nikasema hapo siwezi kukaa.
Ndio. Yes.
Kama hujaniwekea kitu njoo ukae wewe. Ukikataa manake utajua kuna vitu ulivifanya, na kama utakuja kukaa na uliweka vitu manake wewe ndio utaathirika zaidi, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa solution. Timu mgeni akishaona kama kwenye eneo lake kuna vitu havijawekwa sawa, mamlaka iweke utaratibu wa kubadilisha vyumba, mwenyeji amie upande wa mgeni, ili kama kuna madhara aliyaweka kule, basi madhara wakutane nayo, akutane na yule yeye mwenyewe aliyeweka ile madhara akutane nayo mwenyewe kule. Sasa hawakuweka hicho kifungu. Kila siku bodi ya ligi wanachukua, wanakusanya pesa kutoka kwenye hivyo vyanzo. Yani timu imepata pesa, yani timu imeadhibiwa kwa sababu ya kukataa kuingia kwenye chumba ambacho inahisi haijatendewa haki.
Ndio.
Lakini mwenyeji adhibiwi kwa sababu yeye alitenda yale makosa. Kwa mimi binafsi nadhani hiyo kanuni ingesaidia, kwa sababu yule mwenyeji angekuwa anaona kabisa nikimwekea vitu yule mtu akigoma vitaniathiri mimi. Mwisho wa siku kungekuwa na uwanja ambao uko sawa. Lakini sasa hivi ninaona kama mamlaka tu inajipatia mapato ya adhabu ya timu ambayo haijaingia kwenye vyumba, basi tuikate. Hata Yanga wasingeingia kwenye vyumba, hata Simba singeweka vitu ambavyo pengine Yanga wangedoubt kwamba kuna vitu kama Simba wangehisi kabisa kwamba endapo Yanga wakishtukia itabidi sisi tuje twende kule wenyewe waje huko, wangestukia wasingeweka hivyo vitu.
Sawa, tumezungumza dakika nyingi kweli kweli, takriban dakika 40 mimi na wewe tunazungumza hapa.
Ndio.
Lakini lengo ni kanuni tu ambazo zimevunjwa ni zipi? Yanga amevunja kanuni namba ngapi? 17. Simba amevunja kanuni namba ngapi? 17. Lakini adhabu zinatoka tofauti. Hapo ndipo ambapo tulikuwa tunabishana ama tunatofautiana mitazamo yetu kwamba mimi sioni haki kwenye hili, lakini wewe unaiona haki na tena unaona bado Young Africans haiku adhibiwa stahiki, ulitaka iadhibiwe zaidi, jambo ambalo mimi naona sio sawa kwa sababu wamevunja kanuni.
ambapo sio kwenye kiwango cha pesa, itakiwa pia na mazingira ya watu kujisikia maumivu.
Hapana, kanuni ni moja tu iliyovunjwa, yani haijalishi maumivu gani. Yani umesikia wewe ukinipiga mimi ngumi moja ndio uwezo wako ulipoishia, nikija kukupiga ngumi mbili na mimi ndio uwezo wangu ulipoishia, wote tumepigana. Unanipata uzuri? Lakini tumezungumza hapa kuhusiana na jambo zima la watu kuchangia. Watu mnatafsiri kina Lugano kama vile ni fedhea, sio sawa mashabiki na wanachama wa Yanga wachangie, na mimi pia nimekataa, nimesema sio fedhea na ile ni sawa kweli kweli, kwa sababu wenye timu yao ni Young Africans, sio Engineer Hersi wala sio Ali Kamwe. Kwa hiyo wale labda ndio wamewatuma viongozi wao, na ndio maana baada ya kuwatuma wameamua kutoa, hatujui kwa sababu wao ndio wenye timu.
Kwa Yanga sio fedha.